Jana hatukupata ripoti ya maendeleo ya uchunguzi. Badala yake wamekwenda huko na wamerudi bila majibu. Afande Mkude, tunakutarajia umekuja hapo utaifanya hii kazi ipasavyo, na tumepata sifa zako, lakini sikutarajia kama umeshindwa kuelewa utaratibu na weledi wa kazi. Huwezi kwenda kwenye kazi ya kiserikali urudi uache kuripoti. Haya, nini kilifanyika jana? Umefikia wapi?
Kilichofanyika jana, afande wangu, yani akina tofauti na yule bwana Ngoswe na penzi kitovu cha zembe. Manake naye alitumwa kazi ya kiserikali, akaenda kutekwa na mapenzi, akajikuta alisahau majukumu yake. Ndo kitu kilichotokea jana, lakini anyway tuachane nayo. Leo nitashika majukumu yangu na nitakuletea ripoti kama namna ambavyo unataka.
Afisa Mkude, moja ya kitu kizuri kwenye kazi ni kuonekana unazishinda changamoto. Sisi kama jeshi la polisi tunapowezesha kugundulika kwa watu wahalifu na majangili, inaonekana tunatenda kazi. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe swala la huyu mtoto tunalipatia ufumbuzi. Uchunguzi uanzie pale kwenye familia yake. Yule baba yake mdogo tuna mashaka naye, kwa maana tulipata simu na ilikuwa ina jina lililoandikwa baba mdogo msumbufu, ingawaje hatukufanikiwa kuona chati wala simu walizokuwa wamepigiana.
Okay, afisa wangu, nimekuelewa hapo. Kuanzia leo na mimi nitaachana na mambo ya kijinga. Siwezi kuwa tena Ngoswe na penzi kitovu cha uzembe. Mtu katumwa akahesabu watu sensa, kaenda kuingia kwenye mambo ya mapenzi. Yaliyomtokea yani yalikuwa mambo ambayo yanasikitisha kweli. Kwa hiyo mimi kuanzia leo nitafanya kazi yangu vile pasavyo. Nitafanya uchunguzi tuyakamate majizi, majangili, mauaji, ili jeshi lipate sifa na mimi niilete sifa kazi yangu. Hapo nimekuelewa.
Oho. Vipi sasa afisa Mkude? Ulikuwa unaelekea wapi? Manake mgeni hapa jijini. Au kutoetoe outing kuzungusha kidogo, walau leo ukapunge punge upepo sehemu fulani tulivu. Kiukweli nimejisikia kuwa na wewe tu leo, hata sijui kwa nini mambo ya mvutano yametokea.
Afisa wangu, hapo mbona sijakuelewa? Hebu kwanza fafanua vizuri. Yaani kupumzika, kusafisha macho kivipi? Uongea vizuri nikuelewe. Sio unaongea vitu kama unataka kuzunguruka zunguruka around about. Tutachanganya na kichwa, tutaelewana hapo kidogo afisa. Nyosha maelezo. Yaani vipi unachomaanisha kwamba leo kama unajisikia kuwa na mimi mvutano mambo ya sumaku. Nyosha vizuri hapo. Umepigaje hapo ofisa?
We Misomisondo, umepigaje hapo?
Hapo nimepiga kama ofisa Miso. Nimepiga kama ofisa Miso. Watu wametoka mbali, wamemfuata ofisa. Sasa sikia nikwambie kitu Mkude. Mimi sipendagi mambo ya kuzunguka zunguka, mambo ya kona kona yanakuwa mengi halafu yanakuwa yafutii. Yaani iko hivi. Hivi unajua we Mkude ni mzuri sana.
Sasa kwa uzuri mbona milo jambo nalijua? Kwani mtu ukiambiwa kitu unachokijua kuna haja ya kushangaa? Yaani mimi nilikuwa nimeshinda na mashindano ya Morogoro Mr. Handsome, nikawa mshindi wa kwanza miaka 5 mfululizo. Navyokuambia mimi pale Morogoro nilikuwa handsome boy kuliko mtu yoyote. Kumbe hadi huku Dar es Salaam nako nimekuwa handsome boy. Baba ni Mungu mkubwa. Mimi nikajua labda na kuwa handsome boy kule Morogoro watu wanasema mjini huku kuna wakali wengi. Lakini nimefika bado ofisa kaniona mimi mzuri. Kweli hapa inabidi njiboreshe boreshe, njitunze. Mtoto wa kiume niache ujinga, nijikeke vizuri na ndevu nazo nzichonke, upara nkarekebishe.
Afisa, nilikuwa na kupuliza mdudu eneo la shavuni, alikuwa na kurukia na kudandia dandia mdudu. Pole afisa wangu.
Na kweli mdudu huyo katoka shavuni sasa hivi kaangukia hapa chini. Umemwona hapa, njoo mpulize kidogo. Na hapa chini hapa analeta vurugu mechi. Huyu hapa huyu namwangalia katikati ya mapaja hapo.
Yaani nachanganyikiwa sasa, hata sielewi jamani mwenzenu. Shemeji mambo anayonifanyia ni kunitia majaribuni tu. Mtu anipa pesa nyingi kama pesa anaokota. Tazama, amenileta sehemu hii nzuri kweli. Mwenyewe nina majonzi ya msiba, lakini walau kidogo naanza kusahau sahau. Lakini mbona alikuwa anajiongelesha mwenyewe anamtajataja Chausiku? Huyu shemeji atakuwa anaela za kichawi. Isije kama amemtoa kafara mwanangu. Kwa nini amtaje tena amtokea? Hili jambo lazima nilichunguze, kutakuwa na kitu. Sije nikawa nalevywa na mambo ya mahela na vitu vizuri. Lazima niwe makini hapa, nifanye uchunguzi, sio bure. Ama kweli nimeamini vya kurithi vinazidi. Mama, jamani, yani kumbe mimi najishangaa hii tabia nilikuwa nayo ya vipi? Nimerithi kwako. Acha umalaya mama, unamkosea mdogo wako, unamkosea ndugu yako, unatembea na mume wake. Ni kwa nini unafanya hivyo?
Shaulani, wewe siku ya jana ulikuwa wapi? Yaani wewe umefikia hatua kulala nje ya nyumba? Leo utaniambia vizuri ulikolala jana ni wapi? Mtu mzima nimerudi hapa kuna mtu.
Jana nililala makaburini. Kwani mimi nilipolala wewe pana kuhusu nini? Mimi nakuulizaga ulipolala, ulipokwenda huko, mtu unakaa siku tatu siku nne, kuna muda unafanya makusudi, unasingizia kazini. Nishawahi kukuuliza? Nishawahi kukuuliza? Hebu ntue bana, nimechoka, mimi nataka nikapumzike.
Kumbe ulikuwa hujui mimi zako nilikuwa nakutafutia sababu siku nyingi kweli kweli. Na leo umeingia choo cha kiume, ujisaidia, umesimama pumbavu zako. Sasa nipe talaka yangu nakwambia.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Unataka nikupe talaka? Aya, kachukue peni na karatasi. Unadhani mimi nataka kumchelewesha mtu? Hapa tunapeana talaka, tunagawana mali. Ndio nakwambia, tumeoana, nimekukuta umenitesa mtoto wa watu, na kufulia na kupikia miso house girl wako. Tupeane talaka, tugawane na mali hapa hapa leo. Kalete peni na karatasi. Kwani mimi nilikuwa sitaki hiyo fursa? We vipi? Mtu anayekupenda we nani? Unadhani kuna mtu akukupenda? We hela ulizokuwa nazo ndio watu wanavutiwa nazo.
Eti hela. Yaani wewe kweli wewe mwanamke mpumbavu na mjinga, kichwani mwako kuna matikiti kudondokea. Wewe unione jetu mimi nilivyokuwa handsome boy navutia. Eti hela ndo zinavutia nake. Sio hela. Mimi niko vizuri wewe. Mwanamke akinitazama anapata kitu kinaitwa kensiniat. Unaijua hiyo? Yaani hiyo inaitwa anakupenda tu, anavutiwa na wewe. Na ndio maana mimi nawachalaza kila siku.
Yaani wewe unajisifia kuwachalaza, unawachalaza kila siku. Mimi mwenyewe siku hizi sofala kudadadeki, nachalazwa kila siku, mchana, usiku, asubuhi, mtondogoo, napewa vitu. Wajiona mwanaume peke yako? Chalaza na mimi nachalazwa, tuone.